Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, CHADEMA, kimefanya mkutano katika makao makuu yake jijini Dar es Salaam. Mkutano huo umefunguliwa na Blenda Lupia, ambapo umejikita katika kujadili hotuba ya Jaji Othman Chande kuhusu ripoti ya uchunguzi wa vurugu zilizotokea wakati na baada ya uchaguzi. Viongozi wa CHADEMA wamesema lengo ni kuchambua kwa kina yaliyomo kwenye ripoti hiyo na kupata ufafanuzi wa matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika kipindi cha uchaguzi. Na hii ni Baharia TV.
Tarehe 28 mpaka tarehe 29 Aprili 2026, Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ilikutana kwa mara ya kwanza kutokea kuondolewa kwa zuio haramu la batili lilikuwa limewekwa dhidi ya CHADEMA na Jaji Hamidu Mwanga kupitia kesi ndogo namba 8960 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na Saidi Isa Mohamed, Ahmed Rashidi na Maulida Anna Komu. Wakati ikiendelea na kikao chake mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 4 2026, Kamati Kuu ilipokea taarifa ya kufariki kwa Maulida Anna Komu na hivyo kuifanya kesi hiyo kubakia na walalamikaji wawili. Zuio hilo haramu lilisababisha CHADEMA kushindwa kufanya kazi kwa siku 309 hadi ilipoondolewa na mahakama ya rufaa kupitia kesi za mapitio namba 1, namba 2, namba 3 na 4 za mwaka 2026. Zuio hilo liliwekwa kwa makusudi kabisa ili kuizuia CHADEMA isifanye shughuli za kisiasa katika mwaka wa uchaguzi huu, na huu ulikuwa ni mkakati uliosukwa na kutekelezwa kwa ushirikiano mkubwa wa hao walioitwa walalamikaji, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na mahakama. Ni aibu na fedheha kubwa kuwa hata baada ya zuio hilo haramu kutolewa mnamo tarehe 14 Julai 2025, naibu msajili wa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam aliandika barua yenye kumbukumbu namba shauri dogo namba 8960 mkwaju 2025 ikionyesha kuwa amri hiyo iliwagusa na kuwabana viongozi na wanachama wote wa CHADEMA, kitu ambacho kwa kweli hakikuwa kweli. Matokeo yake mamilioni ya Watanzania ambao ni wanachama, wafuasi na wapenzi wa CHADEMA ambacho ni chama kikuu cha siasa nchini walinyimwa haki ya kufanya siasa ambayo ni haki yao ya kikatiba inayohakikishwa kwa mujibu wa ibara ya 20, 21, 29 1 mpaka 29 1 na 2 na 5 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni ibara ya 29 ibara ndogo ya kwanza na ya pili pamoja na ile ya ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kabla ya hapo, mnamo tarehe 9 Aprili 2025, mwenyekiti wa chama ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu alikamatwa huko Mbinga, Ruvuma, na siku iliyofuata tarehe 10 mwezi wa Aprili 2025 alifunguliwa kesi mbili za jinai ikiwa ni pamoja na kesi kubwa kushinda zote katika nchi yetu ya uhaini. Hadi kamati kuu inakutana, ndugu Lissu amekuwa nguvuni katika gereza kuu la Ukonga kwa mwaka mmoja na siku 22. Kamati kuu inasema kuwa kitendo cha tume ya Chande kutaja vyanzo vya matukio ya Oktoba 2029 2025 kuwa ni madai ya muda mrefu ya katiba mpya na mifumo mibovu ya demokrasia, yani ule uchaguzi, ukosefu wa ajira, utekaji na utendaji usioridhisha wa taasisi za umma, na baada ya kutaja vyanzo hivyo ikaachana navyo na ikajikita kuongelea vile hivyo vita vichocheo, ni ushahidi wa kukosa kabisa umakini, kwani vyanzo hivyo ndivyo msingi mkuu wa madai ya wananchi kwa zaidi ya miaka 34, na ulipofika muda wa uchaguzi viligeuka kuwa vichocheo kwa wananchi. Wale ambao walipuuza madai hayo kwa kila aina ya mbinu katika kipindi chote hicho ndio waliosababisha madhara yaliyotokea. Kamati Kuu inaona kuwa vichocheo halisi vya migogoro vilikuwa ni kasoro za msingi katika mfumo wa uchaguzi, zikiwemo madai ya uporaji wa kura, ukosefu wa uwazi katika usimamizi wa uchaguzi, pamoja na matumizi ya nguvu kupita kiasi ya vyombo vya dola dhidi ya wananchi waliokuwa wakidai haki zao kwa amani. Katika mazingira haya, kauli za kisiasa zilikuwa ni dalili za tatizo, si chanzo chake. Kamati Kuu inasema kuwa sababu kuu ya mauaji makubwa katika historia ya Tanzania ni serikali ya mabavu na haramu ya Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi. Samia na CCM walikataa kwa makusudi, wakiwa wamejaa giriba, kejeli, dharau na ulevi wa madaraka, kukubali kufanywa kwa mabadiliko muhimu katika katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na sheria zote zinazohusu uchaguzi ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inafanya uchaguzi zilizo huru na haki. CHADEMA inasema ilikutana na Samia Suluhu Hassan tarehe 22 Mei 2022 na kumweleza kasoro kubwa katika mfumo mzima wa uchaguzi wa nchi yetu, na hii ni kutokana na chaguzi haramu za mwaka 2019 na 2020 ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi na TAMISEMI ziliwaengua wagombea karibu wote wa upinzani. CHADEMA ilimweleza kwa uwazi kabisa kuwa katika uchaguzi huo mkuu wa mwaka 2020 wagombea wengi wa vyama shindani ikiwemo CHADEMA walienguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, polisi na usalama wa taifa na huku polisi na usalama walienguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Polisi na usalama wa taifa walishirikiana na CCM kupora uchaguzi. Wakati wa majadiliano hayo, Samia Suluhu Hassan aliyeingia madarakani kwa mujibu wa katiba baada ya kifo cha John Pombe Magufuli aliagiza iundwe kamati ya watu 10 kutoka CCM na CHADEMA ili wajadiliane na kutoa mapendekezo ya kina ambayo yatafanyiwa kazi. CHADEMA ilitekeleza wajibu wake na kuwasilisha kwa kina uchambuzi makini kwa mabadiliko ya katiba na sheria za uchaguzi ili kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Lakini CCM na serikali yake walikataa mapendekezo hayo na kusema mabadiliko yasubiri uchaguzi wa mwaka 2025. Badala yake serikali na Samia wakapeleka miswada ya sheria za uchaguzi na kuleta mabadiliko ya urembo ambayo nisema ni cosmetic, ikiwa ni pamoja na kubadilisha jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuiita eti Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ajabu yake, wajumbe wa tume hiyo isiyo huru na isiyofuata wala kuzingatia haki, usawa na ukweli, wakiongozwa na Jacobus Mwambegele na Mbaruku Salim Mbaruku na wajumbe wengine akiwemo aliyewahi kuwa katibu mwenezi wa CCM Omari Ramadhani Mapuri, wao walikuwa hawaguswi na matakwa ya sheria hiyo juu ya uteuzi wao, kwani sheria hiyo ilisema wataendelea kutumikia nyadhifa zao hadi pale muda wao utakapofikia mwisho. Mnamo mwaka 2024 Novemba, CCM na Samia Suluhu Hassan wakiwa wamejaa kiburi na jeuri kubwa waliendesha uchaguzi wa serikali za mitaa kama ambavyo walifanya mwaka 2019 na waliwaingua karibu asilimia 90 ya wagombea wa vyama vya ushindani ikiwemo CHADEMA. CCM kupitia TAMISEMI iliyokuwa ikiongozwa na Mohamed Mchengerwa ambaye ni mkwe wa Samia Suluhu Hassan ilijitangazia ushindi wa asilimia 99.1. Ikumbukwe kuwa kwa muda wote tokea mwaka 92 hadi mwaka 2025 serikali ya CCM imekuwa ikikwepa kufanyika kwa mabadiliko ya katiba na sheria za uchaguzi kama ambavyo ilipendekezwa na tume ya Jaji Francis Nyalali, tume ya Jaji Robert Kisanga na tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba. Tume hizi zote tatu zilichambua kwa makini katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na sheria za uchaguzi pamoja na za vyombo vya ulinzi na usalama na kupendekeza mabadiliko ambayo yatahakikisha kuwa Tanzania inauishi na kuufuata kwa dhati mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Serikali zote za CCM za kuanzia wakati huo zimekataa kwa visingizio mbalimbali na kikubwa zaidi ikiwa ni ufupi wa muda kuelekea uchaguzi mkuu. Ukweli ni kuwa CCM haijawahi kukubali mfumo huu wa vyama vingi kwa dhati na imekuwa ikifanya kila aina ya udanganyifu na upotoshaji wenye lengo la kukataa kufanywa kwa mabadiliko ya kweli ya katiba ya nchi yetu na sheria zake za uchaguzi ili kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Watanzania wakumbuke kuwa mnamo Septemba 7, 2017 ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu aliyekuwa mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni alipigwa risasi 16 mwilini mwake na kulazimika kukimbizwa hospitali kuu ya Dodoma, hospitali ya Nairobi, Kenya na baadaye hospitali ya Leuven kule Ubelgiji. Hadi leo hii serikali ya CCM imekataa kufanya uchunguzi huu huru wa wale waliohusika na unyama huo pamoja na vitendo vyote vinavyokiuka kabisa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Pale serikali inapokataa kufanya uchunguzi dhidi ya tishio la uhai wa mtu, inakuwa imekiuka msingi mkuu wa watu kukaa katika nchi moja, ile inaitwa social compact. Inamaanisha serikali inaona uhai wa watu fulani ni bora zaidi kuliko wa wengine na kuwa uhai wa wale wanaoikosoa si wa muhimu. Mnamo mwaka 2018 na 2019 kauli za ajabu na za kutisha zilitolewa na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali na Rais John Pombe Magufuli. Bashiru Ali alinukuliwa na akisema kuwa CCM itatumia dola kubakia na dola, kwani haipo tayari kugeuka kama vyama vya KANU ya Kenya na UNIP ya Zambia ambavyo vilipoteza madaraka na kushindwa na vyama vya upinzani. Aidha, kati ya mwaka huo 2018 2019 Rais Magufuli atamka aliwaambia wakurugenzi wa wilaya ambao pia ni wasimamizi wa uchaguzi kuwa watakaomtangaza mpinzani kuwa ameshinda wataenguliwa. Kana kwamba haitoshi, makada mbalimbali wa CCM na wakuu wa wilaya wajitokeza hadharani na kutoa kauli zinazothibitisha mikakati na mipango ya matendo maovu ya kuvuruga uchaguzi, kuwateka na kuwaua wapinzani yanayofanywa na CCM.
Kule Ngara, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera mwaka 2023 alinukuliwa akisema, jeshi la polisi tukiwapoteza wanaomtukana rais msiwatafute. Aidha, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Loliondo Arusha, Marco Henry Ng'umbi aliwahutubia madiwani wa wilaya ya Longido na kuwaeleza wazi kuwa madiwani hao wote walishinda mwaka 2020 kutokana na nguvu ya serikali na si kampeni zao. Vivyo hivyo Nape Nnauye ambaye mwaka 2014 alisikika akiwa mwaka 2024 alisikika akiwa Bukoba kuwa kuna namna nyingi za kushinda uchaguzi kwa njia halali na njia haramu, na kuwa ukitumia njia haramu baadaye unaenda unatubu. Kule Arusha, kiongozi mmoja wa UVCCM alisikika akinasibu katika mkutano wa CCM mkoa wa Arusha kuwa yeye ndiye alikuwa kiongozi wa chinja chinja dhidi ya wapinzani. Aidha, Albert Chalamila, mkuu wa mkoa haramu wa mkoa wa Dar es Salaam alinukuliwa akisema hivi, naomba kunukuu: nimesoma kwenye mitandao, wapo vijana wenzetu makada wa vyama vya siasa wanaosema tarehe 29 mwezi wa 10 siku ya uchaguzi wataandamana, watafanya fujo, wengine wamesema wataenda kuchoma sijui vituo vya mafuta. Mimi naomba niwaeleze ukweli ndugu zangu Wanakongowe kuwa mji wenu wa Dar es Salaam uko salama kabisa, uko salama sana, wala msije mkaogopa kitu chochote. Hata kama wewe ndiyo unaitaka kufanya hivyo, hata wewe wala usiogope. Wewe kama unataka kufanya wala usiogope, wala mtu asikutishe kwamba bwana wewe hacha wale wenye wewe nenda tu ukajaribu kile unataka kufanya na kuthibitishia, yani kabla hujapeleka mguu wako mbele lazima utakuwa umesali sala Baba Yetu mara 5, kwa sababu hii mambo ya mizaa tumekwisha kuchekeana sana. Mwisho wa kunukuu. Si hapo tu, mara baada ya kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM, Stephen Wasira amenukuliwa akisema kuwa CCM itatawala milele hadi Yesu atakaporudi. Kauli hizo pamoja na kauli za kutisha zilizotolewa na wagombea wa CCM ikiwemo Samia Suluhu Hassan alisikika mwaka 2020 akisema kuwa askari wao hawakosei shabaha, wakilenga risasi moja haimkosi mtu. Na baadaye alipokuwa kiongozi wa serikali alisema kuwa eti kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake, ila wao wanakula mpaka wanavimbiwa. Hiyo haikutosha, ikaja kashfa ya kugawa bandari za nchi yetu kwa DP World, kampeni ya kuhamisha Wamasai kwa nguvu kutoka Loliondo na Ngorongoro. Wakati wa kampeni za mwaka 2025, Samia na CCM waliendesha kampeni zilizojaa rushwa ya wazi wazi, ikiwa ni pamoja na ugawaji wa pikipiki na baskeli zilizoandikwa SSH na za majina ya wagombea wa ubunge na udiwani wa CCM. Na alisikika akisema kuwa tumejipanga vyema kuilinda nchi hii, kwa hiyo hakutakuwa na nyinyi wala nyunyunyu. Naomba watu tokeni, amshaneni mkapige kura. Lakini tarehe 22 mwezi wa 10 2025 pale Leaders Club Dar es Salaam alisema kuwa nataka niwaambie maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine, hakuna tishio la usalama atakalokuwepo. Anayesema hivyo ni amiri jeshi mkuu. Hii inaendana na kauli yake aliyotoa mwezi Januari mwaka 2022, Januari mwaka 2024 alipokuwa akihutubia mkutano wa saba wa mkuu wa majeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na makamanda ule mwaka 2024 ambapo alisema tuko wengi, ni uchaguzi unaoshirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti, hatuoni kama kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Kwa hiyo ni vema mkajiweka tayari kwa chochote kile kitakachojitokeza. Mwisho wa kunukuu. Ni katika muktadha huo kamati kuu ya CHADEMA ilijadili hotuba ya mwenyekiti wa ile iliyoitwa Tume ya Rais ya kuchunguza matukio ya ghasia na uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.